Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina. Yesu asifiwe baba.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Nicodemus Tubwa.
Waona kitengo gani katika huu mkutano wa outreach?
Mimi ni mwenyekiti wa USCF Chuo Kikuu cha Dodoma.
Tunashukuru, hongera na kwa baraka hizo ambazo Mungu ameweza kukupa.
Amina baba.
Katika mkoa huu ni kitu gani ambacho mmefanya mpaka mkaje katika mkoa huu wa Manyara?
Kuja mkoa wa Manyara ni kwamba kuna process ambazo zimefanyika ili kuweza kupata mkoa kuja kufanya huu mkutano wa Injili. Cha kwanza ni kwamba katika utaratibu wetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kamati ya uinjilisti ndo huwa inakaa inamwomba Mungu, baadaye inapata mikoa mitatu. Baada ya kupata hiyo mikoa mitatu, mikoa mitatu inawakilishwa kwa uongozi, na baada ya hapo uongozi huo unapeleka hiyo mikoa kwa mchungaji, na mchungaji ndo huwa sasa anachagua mkoa mmojawapo wa kuweza kufanya mkutano wa Injili.
Mkoa wa Manyara ni mkubwa, lakini kuna vigezo mnachagua katika wilaya kwenda, ama ni mchungaji anaamua yeye twende wilaya fulani, au na nyie mnakuwa mmeshakubaliana tunaenda wilaya ipi?
Hapana, kuchagua wilaya ni kwamba kuna vigezo ambavyo huwa tunaangalia. Vigezo vyenyewe ni kwamba kuna survey huwa inafanyika. Kwa Chuo Kikuu cha Dodoma huwa tunakuja watu wengi. Sehemu zingine yani unakuta kwamba nafasi yao ya kuweza kuwapokea watu wengi namna hii yani inakuwa ni shida. Kuna wilaya nyingi tu katika mkoa huu wa Manyara ambazo tumeenda kuangalia, lakini tunaambiwa kwamba kupokea watu kama hao haiwezekani. Lakini sasa tulipokuja hapa Magugu tukakuta kwamba kuna uwezekano wa kuweza kupokea hao watu. Ndio kigezo kilichotumika.
Hongera kwa kujitahidi kukusanya idadi ya watu wengi. Na kuna kasumba inakuja kwamba watu wa chuo wako tofauti, hawamjui Mungu, wako ni watu wa mataifa. Je, hawa ambao umekuja nao umeweza kuwakusanya vipi?
Kwanza niseme kwamba hiyo ni notion ambayo sio kweli. Wanachuo wanamfahamu Mungu sana. Tukumbuke kwamba wanachuo hawa walioko vyuo vikuu wametoka katika shule za sekondari ambapo huko kuna msingi wa UKWATA. Na hapa chuo kikuu wanapofika ni mwendelezo wa kile kinachoitwa UKWATA, sema tu jina linabadilika, badala ya kuwa UKWATA basi inakuwa ni USCF. Maana yake Umoja wa Wanafunzi wa Kikristo wa Vyuo Vikuu. Kwa hiyo ni kwamba wana msingi wa neno la Mungu kutoka huko chini. Na hao nao waona hivi ni msingi walionao ndio umesababisha waweze kufika kwenye mkutano.
Lengo kuu la mkutano na kichwa cha mkutano kinahusu nini?
Lengo kuu la mkutano ni moja tu, ni kutangaza Injili ya Yesu Kristo na kuwafanya watu wamwamini Yesu Kristo.
Amina. Je, kuna changamoto unaweza ukaja hapa, kuna itikadi nyingi na kuhusu uongozi wa serikali kama serikali, je, mnafanya utaratibu gani kupata hivi vigezo vyote vya kupata eneo kubwa na kufanyia mkutano wenu?
Amina. Unapokuwa na mkutano mkubwa namna hii, kwanza ni lazima uongozi ufahamu. Na tulichokifanya baada ya kukubaliwa eneo hili, tulitafuta vibali vya kuweza kuruhusiwa kufanya mkutano. Tuliandika barua na barua ikaenda moja kwa moja kwa mkurugenzi, na mkurugenzi akatupa kibali cha kuweza kufanya mkutano.
Unawaahidi vipi watu wa Manyara kuanzia Magugu mpaka sehemu zingine?
Nawaahidi watu wa Manyara kwamba tumeleta Injili ya Kristo, watupokee, tushirikiane wote kwa pamoja kuitangaza hii Injili. Na kwa muda tutakao kuwa hapa, Yesu atahubiriwa vizuri.
Amina. Huyu ni rais wa USCF kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu ya vyuo vikuu. Anaongea na watu wa Mungu wa Manyara hapa Magugu, lakini ana moja la kutushirikisha kama rais. Yeye amezungumza kuhusu swala la kuja kuchagua mkoa na kuja kufanyia mkutano maeneo hapa. Yeye kama yeye anashauri vipi wanachuo hawa ambao wanakuja hapa kuwahudumia wadogo zake?
Ushauri wangu, hapa tuna huduma mbalimbali. Hapa tunahudumia shule zote, maana yake kuanzia chekechea, shule za msingi na shule za sekondari. Tuko hapa kwa ajili ya Injili, lakini pia na huduma hizi za jamii. Kwa hiyo wanachuo hao watawahudumia watu wa Manyara katika sehemu zote, na hata katika upande wa afya bado tutaendelea kuwahudumia, kwa sababu katika chuo chetu cha Dodoma tuna chuo chetu cha tiba, tuna pale kuna madaktari na tuko pamoja nao. Kwa hiyo nao wataenda kuhudumia huko, na watu wa Manyara ni wahakikishie tu kwamba tutawahudumia vipasavyo kabisa na Mungu atusaidie.
Huyu ni rais wa USCF anaongea kuhusu wanafunzi wa chuo kikuu. Hii ni likizo ya wiki mbili, lakini wameona Haitakuwa vyema kuondoka bila kupita Manyara Magugu na kuwafanyia huduma watu wa Magugu. Naongea na mwenyekiti hapa wa Social Science, machache mawili hapa. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Fredrick Exaudi Kileo.
Unalizungumziaje hili swala la outreach la wanafunzi hasa chuo kikuu kutoka nje ya Dodoma na kuja katika mkoa huu na kutokujali swala la kwenda kwao?
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza wanafunzi hao kwa kuchukua hatua hii. Ni hatua ambayo ni nzuri kwao kwa sababu wanafanya jambo ambalo halina ukomo, ni jambo la umilele na ni wanatangaza kazi ya Mungu. Kwanza kabisa niwapongeze na wamefanya jambo la muhimu kuliko wangeenda likizo. Kwa hiyo niwapongeze kwa jambo hilo. Na ni vyema tukatoa muda wetu na vitu vyetu na mali zetu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, maana ndilo agizo pekee ambalo tumepewa. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote na mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo naona wameitikia wito ambao Bwana wao Yesu Kristo aliutoa. Kwa hiyo nipende kuwapongeza kwa maana si jambo la kawaida, lakini wameitikia wito ambao wamepewa na Bwana wao.
Unawashauri vipi wanachuo ambao wanaiangalia hii video sasa hivi?
Ninachopenda kuwashauri ni kwamba watu wengi watatoa visingizio kwamba wamebanwa, wamekuwa na kazi za shule, lakini siku zote hakuna mtu ambaye anakosa nafasi, hakuna mtu ambaye anakosa muda wa kumtumikia Mungu. Changamoto inayokuja ni kwamba watu wameshindwa kuweka vipaumbele. Kwa hiyo wale ambao wameshindwa kufika, ninapenda kuwashauri kwamba wakati mwingine wajaribu kuweka vipaumbele vyao. Wanaweza wakafanya mambo ya shule mapema na pia kutoa muda kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo linafanyika mapema. Kwa hiyo wanaweza wakaweka ratiba zao vizuri na vipaumbele vyao vizuri. Kwa hiyo walioshindwa kuja, ninaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni kwamba walishindwa kuweka kipaumbele katika jambo hili. Kwa hiyo wakati mwingine wanatakiwa waweke kipaumbele katika jambo hili na mambo mengine yafanyike mapema ili kuweza kupata nafasi wakati wa mkutano huu wa Injili.
Nashukuru. Nimeongea na rais wa USCF, amezungumza kuhusu matokeo ambayo atayapata kwa vizazi vijavyo. Wewe kama wewe mwenyekiti, unazungumziaje kuhusu matokeo ya watoto wajao katika mkoa huu wa Manyara?
Ninachokiona mimi ni kwamba jambo tunalolifanya hili si kwa kizazi hiki bali na kizazi kijacho. Na tunapokuwa tunazungumzia kizazi kijacho, maana yake tunazungumzia watoto wa sasa hivi. Kwa hiyo injili tunaileta pia inawagusa na watoto wa sasa hivi. Kwa hiyo kama inawagusa watoto sasa hivi, maana yake tunategemea miaka ijayo tutakuwa na vijana ambao wanamjua Mungu, tutakuwa na kina baba ambao wanamjua Mungu. Kwa hiyo ni kwamba tunatengeneza kizazi kinachomjua Mungu. Kwa hiyo kizazi kijacho kitakuwa kinamjua Mungu kwa sababu kizazi cha sasa au watoto wa sasa wanapata injili na tunawajengea msingi katika injili.
Asante. Hongera kwa kupendeza. Vile vile nazungumzia kitu kimoja. Tuko Manyara hapa, wanachuo wamekuja. Je, kuna fursa zipi ambazo utawaambia wanachuo wenzako kwamba hapa kuna fursa na muiangalie kwa jicho la pili?
Nipende kuwashauri wanachuo kwa sababu wengi tumekuwa tukitegemea kuajiriwa na ajira sasa ni changamoto kidogo. Si kwamba hazipo, zipo, ila haziwezi kutosheleza kwa idadi ya wanafunzi ambao tunamaliza chuo. Kwa hiyo tunaweza tukafikiri kwa wigo mpana. Kwa mfano hapa Magugu tumeona kwamba kuna wakulima. Kwa hiyo tunaweza tukafikiria njia zingine za kuweza kufanya hizo shughuli na kujiajiri au kutafuta shughuli zingine. Nimeona kuna wafanyabiashara. Kwa hiyo tunaweza tukafikiria njia zingine za ujasiriamali za kuweza kujiajiri kuliko kutegemea ajira moja kwa moja.
Shukrani sana mwenyekiti. Tunazungumzia kuna watu wanaenda kufanya huduma sehemu mbalimbali, wanaenda kufanya huduma gerezani, hospitalini na hata sehemu zingine. Ni kwa nini nyinyi mmechagua maeneo ya vijijini kuja kufanya huduma hii?
Tunafikia maeneo ambayo mara nyingi hayajafikiwa na tunajitahidi kuwafikia wale ambao injili haijawafikia, na kama kuna ambao imewafikia basi tunajaribu kuendelea kujenga msingi ili waendelee kuimarishwa katika msingi wa Kristo. Kwa hiyo ni muhimu tukawafikia watu ambao hawajafikiwa, kwa sababu tusipowafikia maana yake hawatapata uzima wa milele. Ili wapate uzima wa milele inabidi wasikie. Ndio maana tunaambiwa kwamba watasikiaje wasipohubiriwa? Kwa hiyo tumekuja kuwahubiria ili wasikie, wapate kuamini na kupata uzima wa milele.
Nashukuru. Hapa nilikuwa naongea na mwenyekiti. Ngoja niongee na rais mara ya mwisho kuhusu rais. Rais, nazungumzia changamoto, unapata changamoto ipi hasa kwa wanachuo?
Changamoto hazikosekani, zipo, lakini sio changamoto za kusababisha kwamba huduma isiendelee. Changamoto tulioipata hapa sasa hivi ni kwamba kwenye mkutano huu tuna vituo viwili. Kituo cha kwanza ni hiki cha Magugu, lakini kituo kingine ni kituo cha Mwada.
Changamoto tunayokutana nayo hapa ni kwamba kuna wanachuo wanafika hapa, unakuta yani amepangiwa akakae Mwada, lakini hataki kukaa Mwada, unampeleka kule, akifika kule anapanda gari anakuja Magugu. Hii inasababisha sasa idadi ya watu waliopangwa kule unakuta inapungua kila kukicha, na bajeti iliyopangwa kule na kule Mwada zinakuwa tofauti. Kule chakula kinabaki kingi, huku chakula kinaisha.
Kwa changamoto kama hiyo unaichukuliaje na unawaambia vipi watu wengine ambao watakuwa wanaiangalia hii video kwamba kusema kwamba tutaenda kufanya mkutano mahali pengine na tukajigawa mara ya pili, unawashauri vipi?
Nimeshaliona hili na nimejifunza kitu. Katika ushauri wangu ambao napendekeza nitoe ushauri kwamba wakati mwingine kwa mkutano unaofuata ni vizuri tukafanya kitu kimoja. Katika chuo kikuu chetu cha Dodoma tuna vitivo vinne ambavyo vina umoja huu wa kwetu wa USCF. Kwa hiyo ningetamani kwamba wakati mwingine kwamba vitivo viwili viweke sehemu moja kituo kimoja na vitivo viwili viwepo kituo kimoja. Hii nafikiri itasaidia sana kupunguza hili tatizo la watu kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine.
Asante. Kwani unaona changamoto ni kuwagawa au changamoto ni kuwaweka sehemu watu wanajuana?
Ya changamoto hiyo zote kuna changamoto. Kwa mfano, utakuta mimi mtu anasoma social science au anasoma humanities kweli ama informatics. Huko huko ndani ya chuo ana rafiki yake. Rafiki yake anapokuwa kituo kimoja na yeye akawa kituo kingine, ni rahisi yeye kushifti kuja sehemu nyingine. Lakini kama umeweka kituo kimoja, labda umeweka kitivo fulani na kitivo fulani, kwa hiyo kazi itafanyika vizuri.
Mungu akubariki mwenyekiti kwa kutupa muda wako. Mungu akubariki mwenyekiti. Naitwa Samuel Ruben USCF Magugu Manyara.